Besties, how are you guys? Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching this video from. I hope mko poa sana. For me niko poa. Yeah, welcome to yet another video in this. So if it's the first time to come across this video, make sure you like it and the comment section say something about the video. And also turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. You are a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're a subscriber, of course, welcome. Feel at home. There's some positivity and good vibes. Najua mtakangi kuambia ukweli, but for this mtanikubalia. Najua tushasahau na hizo maneno, sasa tunashughulikia mambo zingine, but pia hiyo ina make sense. Saa hii ina make sense. Ninataka niwatoe kwa hiyo kipindi inaendelea sasa, to shift from there tukuje huku. So tunajua that already, mnajua the reason as to why weekly show ilisimamishwa. Yeah, after Obinna realized that watu wana troll sana Dem wa Facebook, alidecide kui-end ama kui-terminate. And also tunajua after the termination of the weekly show, hao watu walikaa hivyo, hawakuwa na meet meet, but kulikuwa na rumors that they were having secret meetings, and that Dem wa Facebook aliadmit about that. And so watu wakajua watu walikosana, wengi wakasema mengi, wengi wakasema walishakosana, hadi wanakuja kwenye tunafanya videos wanacomment kwa comment section akituambia tuachane na story ya Obinna, walishaachana na Dem wa Facebook. But for us tulikuwa tunajua bado hao watu wako pamoja. And tukapush tukapush, finally tukaja kuja kurealize kwa ile event ilikuwa ya Kabugi, that's when walikuja pamoja, na mnajua what happened. You know what happened during that day. Kama kawaida, Obinna akabeba queen wake, akamintroduce mbele ya crowd, a proud man. Sasa hapo ndo sasa watu wakajua, yo, kumbe it's true, hao watu wamekuwa pamoja for those days, but kuna wale tu vichongongo, wale hawatakangi kusikia, wale mahaters wanatakanga tu kila kitu iharibike kabisa. So vile hii kitu ilikuja, bado walikuwa kule tu kwa oh, wanajifanya hawako pamoja. And yeah, sasa watu wakaanza kujua kweli watu wetu wako pamoja, wako pamoja. Mambo tu ilikuwa inafanyika hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Lakini hiyo siku walipatana sasa, sisi ndo tulikuwa tuna celebrate, wale tumekuwa tukitusiwa, wale madelulus, my fellow delulus. Because tumekuwa tukipreach that these people are together, but kuna wale watu hawako wanataka kusikia hivyo. But right now, but saa hii hata kama ni nini ina happen, saa hii tumeanza sasa, turudi sasa kwenye tulikuwa. Tuache hii mambo ya Obinna alisha admit by the way that hakuwa serious. So tafadhali wenye walikuwa wamepandisha pressure, wenye walikuwa wameanza kufeel ile pain, tuwache, to cool down, turudi back, turudi back, cause you know what, ukienda kwa Zabe, zile videos za Dem wa Facebook, almost hizo videos, half of the videos alishazileta. Hapa Obinna tu alikuwa ameweka private, but ana release one by one, by the way, one by one, sijui dinner date, sijui large date with Dem wa Facebook, anazirelease tu, anazirelease tu pole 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 pole. And you know why? The reason as to why anafanya hivyo, tutakwambia watu that yeye na Dem wa Facebook forever, yeye na Bebii forever, they are unbreakable. Hata nini happen, hata hizi vitu zinaendelea haziwezi fanya ati tuwakosane. But najua come back ina come. Maybe lazima atakuja, lazima huyu msichana atakipata. Ya, najua kuna wenye hawataki kusikia, but mjue that hizo videos ameanza kuzileta leta, zimekuwa mingi mingi, si kama zile siku za kwanza kwanza. Ya, zimekuwa mingi mingi. Wale wao walipe alipe.
Mtazidi tu kukaa pale. Anyways, let me know what you think down in the comment section. Subscribe and turn on the notification bell for more videos, and let's meet. Bye.